Ongeza hata ifike
Kuchukua kombe la ngao ya jamii. Hivyo kwa heshima kubwa naomba nimkaribishe
1 sekunde 20.
Bana, Ruben Amorim ameamua tunyoshe.
mrembo aliyebeba kombe letu la ngao ya jamii tuliochukua juzi Zanzibar.
Ruben Amorim ameamua kurudisha hasira zake. Ruben Amorim ameamua
Naomba shangwe kubwa, ngao ya jamii, ikiingia hapa KMC.
Bana, Ruben Amorim ameamua tunyoshe. Bana, Ruben Amorim ameamua tunyoshe huko. Ruben Amorim ameamua kurudisha hasira zake. Nondo nne on Trafford. Sema haijapigwa OT tena. Haijapigwa OT. Haijapigwa OT. Bana, Ruben Amorim ameamua tunyoshe. Ruben Amorim ameamua kurudisha hasira zake. Leo katukanda chuma nne. Katukanda bila huruma Ruben Amorim. Tumetukuta. Kwa akaamua tunyoshe leo. Na tulipokutana sisi ametukanda bila hata huruma wanangu. Chuma nne. Nondo watu wana hasira kama Manchester United. Hapo na bado tukutana naye tena sehemu nyingine atatunyosha zaidi ya hapo. Nini kocha bwana, sema mfumo wake Manu ulikuwa huna wachezaji wa kucontrol mfumo. Na ndio maana Amorim akawa amesoma kushika Manchester United. Lakini ukiangalia Amorim kidogo, anamnyosha Carrick leo. Nondo nne kudadeki. Carrick mpaka hajaandikiwa sub. Alo Manu msimu tutapiga sana. Kwa masabu ya wale kina Tielemans sijui na nani tutapiga sana msimu huu.
Mwalimu Manyara, Mwalimu Manyara.
Yaani timu ukiangalia Manu bado haijaungana. Carrick elewe inanyosha vipi timu.
Sasa kwenye mkutano mkuu injinia alitangaza kuna wahuni fulani waliiba kombe letu la ngao la mwaka 2025,
Kwa hiyo utaongea safari hiyo safari ndefu Amorim amenyosha, Amorim amepigika. Chuma nne Amorim na hasira zake. Ametunyosha nondo nne kwa hasira. Nilikuwa kama Yanga ningeichambua baadaye game nikitoka.
lakini baada ubaya tuliowafanyia kule Zanzibar, hamwezi kuamini ndugu yangu, jana kombe letu la ngao la mwaka 2025 tulilikuta limerudishwa pale getini, wamelileta wenyewe.
Mpaka umechoka.
Sasa naomba kwa shangwe kubwa mwali aliyemerudi, naomba tumkaribishe mrembo aliyebeba ngao ya jamii ya mwaka 2025, DJ Mlete. Nguvu ya mtu haipotei bwana, nguvu ya mtu sijawasikia, nguvu ya mtu, nguvu ya mtu. Wale wamerudi huyo pale. Najua wengi tumekuja hapa na ambao wako live sasa hivi kupitia ZBC2 na ambao wanatuangalia live kupitia Yanga TV. Hamu shauku ni kuona X Factor, pigo la mwisho ambalo Injinia Hersi Said amelishusha kwenye klabu yetu.
Watabaraka Yanga.
Sasa bila kupoteza muda na kusiwe na maneno mengi, naomba tulivyosimama hivyo hivyo tuweke shangwe kubwa tukimkaribisha Rais wa Pata Kiboko. Naomba shangwe kubwa tukimkaribisha sasa injinia wa mpira kiboko yao Hersi Ali Said.
Yanga! Yanga! Asanteni sana. Leo sio siku ya maneno, leo ni siku ya kuishusha X Factor. Mwaka jana tulizungumza kidogo kwenye mkutano mkuu, tukasema tumepitia wakati mgumu,
Baba, naomba nikwambie kitu. Toka ile siku ambayo siri yangu mimi natomba mwanamke mwingine mimi sitokusahau siku nyingine.
sio ladha na quality ya klabu Yanga.
Kwa mke wangu
Tumechukua ubingwa lakini hatujafurahia.
wewe nenda zako. Kweli. Wewe achana mimi.
Msimu huu
Kaa mbali na mimi mzee. Kaa mbali na mimi. Nakuchukia sana.
tukasema turudishe ladha na ubora wa Young Africans.
Mkono tu.
Saini tulizofanya zinaakisi dhamira tuliyokuwa nayo na kuifanya Young Africans kuwa timu bora Afrika. Tuna kikosi chenye hadhi ya kupigania ubingwa wa Afrika. Sina sababu ya kutaja kikosi, tumekitambulisha chote, kasoro mtu mmoja ambaye leo tutamuona. Yuko mmoja wa pili anachenga chenga, lakini nitamkamata. Leo mtamuona mtu ambaye kikosi chetu kinamhitaji ili tuweze kufikia malengo ya juu. Kazi ya viongozi, kamati yangu ya utendaji wako hapa, wamefanya kazi kubwa, wapigie makofi. Wadhamini wetu SportPesa wamefanya kazi kubwa, tuwapigie makofi wadhamini wetu wakuu SportPesa. Azam Media Group wamefanya kazi nzuri, tuwapigie makofi Azam. NIC wadhamini wetu wamefanya kazi kubwa, tuwapigie makofi NIC.